Lengo kuu la ziara yangu hapa makao makuu ya Shirika la Reli Tanzania ni kuja kuona maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na maendeleo ya maandalizi ya kupata injini pamoja na mabehewa ili hatimaye usafiri uanze kwa abiria na mizigo kama ambavyo tunatarajia na kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisisitiza juzi kwamba kufikia Julai tuwe tumeanza kupata huduma hizi. Kwa hiyo niliona ni vyema nije niangalie maendeleo na nipate taarifa ziko namna gani ili hatimaye ni wajulishe Watanzania kuhusu maendeleo ya mradi huu muhimu kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kikubwa ninachoweza kueleza ni uhakika na ubora wa huduma ambao Watanzania wanapaswa kuutarajia. Si tu kwamba reli hii itakuwa ina mwendo wa kasi kilomita 160 kwa saa, kwa maana kwamba itapunguza muda wa safari kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo huduma hii itapita, lakini kubwa ambalo limenifurahisha ni usalama. Reli yetu itatumia mifumo ya usalama ya hali ya juu duniani ambayo hivi sasa inatumia katika nchi zilizoendelea za Ulaya ili kuhakikisha kwamba treni hii inasafiri kwa usalama na inarudi kwa usalama, kwamba reli yote italindwa, itakuwa imewekewa wigo au seng'enge za kulinda kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaopita au mifugo. Lakini pia reli hii haitakuwa na makutano na barabara. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapa moja kwa moja mpaka mwisho wa safari bila kukutana na barabara au kitu kingine. Lakini jingine muhimu ni uhakika wa umeme, kwamba kutakuwa na mfumo wa umeme mahususi ambao haukatiki kwa sababu unaunganishwa na gridi ya taifa katika vituo mbalimbali vya uzalishaji wa umeme.